Wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika wamepitisha azimio la pamoja la kutaka mapigano yasitishwe ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ili kufanikisha hilo, wamewataka wakuu wa majeshi wa nchi za jumuiya hizo za kikanda kukutana haraka ndani ya siku 5 ili kutoa mwongozo wa namna ya kumaliza mapigano hayo. Wakuu hao wa majeshi watatakiwa kutoa mwongozo wa namna ya kutoa msaada wa kibinadamu, mpango wa usalama huko Goma na maeneo ya jirani, kufungua uwanja wa ndege wa Goma na kufungua njia nyingine zikiwemo Goma, Sake na Bukavu. Mkutano huo wa siku moja umehudhuriwa na viongozi mbalimbali chini ya mwenyekiti wa Rais wa Kenya William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa EAC na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa SADC pamoja na marais wengine saba akiwemo mwenyeji wao Rais Samia Suluhu Hassan. Pia walikuwepo wawakilishi wa marais watano. Miongoni mwa marais hao ni alikuwepo Rais wa Rwanda Paul Kagame, huku mwenzake wa DRC Rais Felix Tshisekedi akishiriki kwa njia ya mtandao licha ya kuwakilishwa na waziri mkuu wake Judith Tuluka. Akisoma maazimio jioni ya jana Februari 8, 2024, Katibu Mkuu wa EAC Veronica Nduva amesema wakuu hao wa nchi wameazimia kuhuisha majadiliano kati ya nchi na makundi mengine ya kijeshi na yasiyo ya kijeshi likiwemo kundi la M23 chini ya mpango wa michakato ya Luanda na Nairobi. Pia viongozi hao wamekubaliana mawaziri wa East Africa Community na SADC kukutana ndani ya siku 30 ili kutoa mwongozo katika masuala tofauti ikiwemo ripoti ya mkutano wa wakuu wa majeshi kuhusu kusitisha kwa mapigano na kuanzisha sekretarieti ya kuratibu utekelezaji wa maazimio ya wakuu hao. Wakuu wa nchi wamekubaliana kuandaliwa kwa njia za kuviondoa vikosi vya majeshi yote ya kigeni ambavyo havijaalikwa katika ardhi ya DRC. Nduva ameongeza kuwa wakuu wa nchi za EAC na SADC wametaka mbali na kusitishwa kwa mapigano hayo, ufanyike ukarabati wa miundombinu kwa ajili ya ufikishwaji wa misaada ya kibinadamu kufikia azimio la amani. Wakuu hao wa nchi wamethibitisha kuendeleza mshikamano na kujitolea kuendelea kuiunga mkono DRC na kuhakikisha inapata uhuru wa eneo lake. Nanukuu, kuwepo kwa majadiliano kama haya mara moja kila mwaka ni kufanya tathmini ya mzozo huu na kualika viongozi wa Afrika Mashariki kila mwaka kupitia masuala hayo ya DRC, imeeleza taarifa ya pamoja ya wakuu wa nchi za SADC na EAC. Wakuu wa nchi hizo wamempongeza Rais William Ruto, mwenyekiti wa EAC, kwa kuitisha na kuongoza majadiliano hayo, huku akimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.